Zanzibar mpya, safari safari. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, hatujamaliza mkutano. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, hatujamaliza mkutano, haujafungwa. Naomba niwakumbushe na tulikumbushana hapa kwamba silaha yetu ya mwanzo kwenye mapambano ni nini? Ya mwanzo nini? Mkutano hatujafunga. Ndugu kiongozi wa chama, ndugu makamu wenye viti, ndugu katibu mkuu, ndugu kiongozi wa chama mstaafu, ndugu wajumbe wa bodi ya wadhamini wakiongozwa na mwenyekiti wetu, ndugu wagombea wetu wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mgombea mwenza, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wageni waalikwa, ndugu wajumbe wa mkutano huu, habari ya kesho. Maana tumeanza mkutano huu jana, si ndio? Leo tayari tupo kesho. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kwanza naomba nichukue fursa hii kuungana na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza vikao hivi vilivyotufikisha hapa leo, tumeanza tokea juzi, sio jana tena. Tumeanza kikao cha kamati kuu, tulianza na kikao kwanza cha kamati ya uongozi tokea saa 3 asubuhi, tukaja kikao cha kamati kuu, tukamalizia kikao cha halmashauri kuu. Siku moja vikao vitatu, na vyote vikao vya kweli kweli vilivyohitaji umakini, vilivyohitaji uongozi, vilivyohitaji kukua kwa chama na viongozi wa chama. Kwa hivyo jana au juzi tulikuwa na siku ngumu sana, lakini nashukuru kwamba kila mmoja alitimiza wajibu wake. Tumeelezwa mengi hapa, sitaki niarudie. Leo nyote ni mashahidi, tumeanza kikao mfululizo, tumepumzika kidogo, na sasa hivi tuko saa 7 ya usiku, bado tupo kukamilisha majukumu yetu. Kwa hakika hii inahitaji watu wanaojitambua, inahitaji watu ambao wamejitoa, watu wenye dhamira na watu ambao wanafahamu wanatafuta kitu gani, wakiongozwa na nidhamu ya chama chetu ambacho ni alama kubwa ya chama hichi. Kwa hivyo naomba niwashukuru sana ndugu wajumbe wa vikao vyote hivyo kwa kutimiza majukumu yetu mpaka leo tukafika hapa tulipo. Nawashukuru viongozi wote, lakini kwa namna ya kipekee narudia tena kuishukuru sekretarieti yetu ikiongozwa na katibu mkuu kwa maandalizi ya vikao vyote hivi. Kabla ya vikao hivi hawakulala usiku mchana, na naamini yote mashahidi, tumefanya vikao vya kiwango, tumefanya maamuzi ya kihistoria. Na leo tumekuwa na mkutano tokea jana, tuna mkutano mkuu wa viwango kabisa, na tumetoka na maamuzi kwa mara nyingine ya kihistoria. Tumekiheshimisha chama chetu, tumewaheshimisha wanachama wetu, tumeheshimisha mustakabala ambao tunakwenda kukabiliana nao. Naomba pia nichukue fursa hii Kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kuungana na sisi, kwa kuwa na sisi. Moyo wao huu, ushirikiano wao huu umetuongeza moyo wa kuwatumikia Watanzania wenzetu, kuitumikia nchi yetu. Kwa namna ya kipekee naomba nichukue fursa hii kuwashukuru pia kwa dhati kabisa kamati ya maandalizi ya shughuli zote hizi, na leo wametufikisha pahala tumeheshimika, tumeheshimisha taasisi yetu. Naomba niwashukuru tena wasaidizi wetu wote, watu wa amani, watu wa habari na wasaidizi wengine wote, wakiwemo waliotuandalia chai na mambo mengine. Wote kwa pamoja wamefanikisha mkutano huu. Naomba niwashukuru kwa niaba yenu. Naomba pia niwashukuru wenzetu waliotuandalia ukumbi huu kwa mashirikiano yao katika mazingira tulionayo. Wangeweza tu kufanya lolote la kutukorofisha kidogo, lakini tunawashukuru kwamba kwa mara nyingine wametupa mashirikiano makubwa sana. Ndugu wajumbe, baada ya shukurani hizo, naomba sasa na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa. Niwashukuru kwa dhati kabisa kwanza viongozi wa chama chetu hichi, na kwa nafasi hii ambayo mimi mmenipa ridhaa ya kwenda kupeperusha bendera ya chama chetu, tusipomtaja mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad tutakuwa hatutotenda haki kabisa. Kwa hivyo naomba mbali ya kumwombea dua, lakini tuendelee kumshukuru kwa kutupa uongozi, na leo tumefika hapa kwa mchango wake mkubwa sana, sio tu katika taasisi yetu, lakini katika siasa za nchi yetu. Yeye na wenzake wote, wapambanaji wote, tuwashukuru na tuwatakie dua wote waliotangulia, wote ambao wamekuwa wakihimili mikiki ya siasa za nchi hii, na sisi leo tukapata kurithi kazi yao, na tumo tunaamini kwamba inshallah mwaka huu tutakwenda kuhitimisha. Tuwape furaha wa Tanzania, tuipe heshima nchi yetu. Ndugu wajumbe, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa. Chama hichi kimenipa heshima kubwa sana, kimenipa heshima na mapenzi makubwa sana tokea mwanzo walipokuja kuniomba wao au kunishawishi wao, na niliporudi nikakubali. Ukiheshimiwa, ukipendwa, na wewe jipendekeze. Na mimi nikajipendekeza kwa kuja kuomba kuitumikia taasisi yetu hii kama makamu mwenyekiti, kanipa heshima. Baadaye nikaja kuwaomba nipe heshima kukiongoza chama chetu hichi, mkaniamini, mkaniheshimu, mkanionyesha mapenzi makubwa, na leo mmenionyesha mapenzi ya aina ya pekee yake. Kwangu mimi hii ni heshima kubwa sana, kwangu mimi hili ni deni kubwa sana. Nachowaahidi wenzangu, nyinyi na Watanzania kwa kupitia kwenu ni kusimama na matarajio yao, ni kujitoa, kupambana, kuwafikisha kule ambako wanakutamani na ndiko wanakostahiki kufika. Naomba niwaahidi katika hilo, sitorudi nyuma, Mmeniheshimu, mmenipenda, nitaendelea kujipendekeza. Mmeniamini, nitaendelea kujiaminisha kwa dhati kabisa. Na kwa umri huu niliofika, naomba uwe ni sadaka yangu kwa Watanzania wenzangu, kujitoa kuwatumikia.